Khusundanga makhuwa kano khulondokhana nende bwakachililanga ne noula liyosi lisiro ilyo huyo wole huyu ni Francis Onguko khuli ano khuli mwikhusukumila khuwenge bwa makhuwa kacha ebwali bakhakosya penalty, khandi khulola nibakosya mabao kandi kabili epenalty bakhuchuwe khumukhuchilo nomba khubole bakhupile posti khuyabo abakorwa olunyole abekomba okhuloma lusungu. Khuli ano mbu khuwenge half time ma amakhuwa kenengo kano kalaba kakhuwesutanga ne khusekele okhulomakhwo nokhutumia kandi mubusindu. Noli omurekelesi wanje Muvuka FM 95.4 FM usekele khuwulila bwesi bala sichendanga MC ano nomba Mulembe FM 99.0 nomba Radio Citizen chemchemi ya ukweli. Tumekuletea haya mambo vile yanasonga na takuwa tukizidi kukujuza kile kinachozidi kujiri mahala hapa. Aha, kwa hisani ya mwenzangu hapa James Egesa, ni gumzo tunalopiga tu tukizidi kungojea kipindi cha pili kung'oa nanga ili tuone nani ni nani. Kumbuka mechi ya kwanza tayari Chavakali walitoka sare. Kwa hivyo tunaangalia wale vigogo ambao wanatazamwa zaidi katika michuano hii wakiwemo Ebwali, Msire Boys, Vihiga Boys na Chavakali. Ni michezo ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu zaidi na mashabiki, japo Egesa nimeona kivyangu sijaona mashabiki wakiwa kiasi cha haja. Sijui wewe umeona nini ama wewe umetosheka? Macho yangu hayajashiba.
Asante sana Francis. Shukran. Ni kweli maybe huenda kwa sababu ya kugawanisha makundi hapa na pale, huenda inachangia mashabiki kutokuwa wengi uwanjani, lakini wakati utakapofika wakati wa semis na fainali, ndugu yangu, na kuhakikishia kuwa uwanja utafurika. Hatujui itakuwa inachezwa wapi, hapa hapa ndio kutakuwa kunacheza fainali ama uwanja mwingine, lakini yote tisa najua ni hapa fainali itakuwa inapigwa hapa hapa. Yote tisa, zidi kukaa nasi, zidi kutufuatilia tukingoja kipindi cha pili. Lakini kwa mwenzangu kidogo tu kama hatujafunganya virago, unaona vipi kikundi hii cha hii ndio kikundi ambacho ndio kikundi cha A, unakiona vipi?
Pengine kwa manufaa ya msikilizaji ungemtajia kikundi cha A kiko na timu kama gani zile?
Hapa tuko na Ebwali, tuko na Msire, tuko na Vihiga, Chavakali kwa mradi, tuko na Muhudu na pia Kegoye. Sijui utakuwa unasema vipi kwa timu zile? Timu ziko pale, timu kama tatu ama nne, timu zoefu.
Hapa hili ni kundi la kuondoa uchafu, piga twende, kwa sababu ukiangalia wale vigogo wote wako hapa. Ukiangalia Chavakali inapigiwa upato, ukiangalia pia Ebwali wanapigiwa upato, ni mabingwa watetezi wa zamani na pia walishawahi peperusha bendera ya taifa hili kwa michezo hii. Kwa hivyo ukiangalia pia mchezo ambao tumemaliza tu kutizama saa hii kipindi cha kwanza, Muhudu ama wale ambao tutawaita underdogs, wale ambao pengine watu hawatarajii chochote kutoka kwao. Ukiangalia vile wanakuja wana ubaya. Angalia pia Chavakali wametoka sare. Ona hapa Ebwali wameonekana kupoteza nafasi za wazi, japokuwa Muhudu wamejaribu kubisha bila mafanikio. Kwa sababu kikundi hiki uangalia Chavakali na Ebwali. Ai jameni, ulitaka nani abaki, ulitaka nani aendelee?
Hilo ni swali itakuwa inabakia kwa msikilizaji wetu na kwa wale watazamaji wetu wote. Nani ambao utakuwa unamtakia ushindi siku ya leo na nani ambao utakuwa unamtakia ushindi afuzu kwenda regions, ndio, na pia afuzu kwenda nationals. Yote tisa, zidi kukaa nasi, zidi kutufuatilia kwenye mitandao zetu. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Kama ni mara yako ya kwanza, piga like, weka comment pale chini, tuambie tu unatupata ukiwa mtaa gani, uko area gani, na viwanja vingine kuna sema nini. Shukran sana kwa wote ambao wanazidi kutufuatilia. Tutakuwa tukirudi hapo baadaye.